Tusimame sote tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura 3 mstari wa 10 hadi 12.
Nous lisons, nous lisons la parole de Dieu dans Matthieu chapitre 3, verset 10 jusqu'à 12.
Matthieu, oui, oui, jusqu'à 12.
Nous lisons au nom de Dieu.
Oui, amen.
Il a son à la main, il nettoya son aire et amassera son blé dans les greniers.
Oui.
Mais il prira la paille dans les enfers qui s'était point. Alors Jésus vint de la Galilée au Jourdain vers Jean
Oui. Au Jourdain vers Jean,
pour être baptisé par lui.
par lui.
10, 10, 10. Désolé, 10. Ah, ok. Matthieu chapitre 3, verset 10, nous lisons au nom de Dieu.
Verset 10. Amen.
Déjà la cognée est mise à la racine des arbres. Tout arbre donc qui ne produit pas de bons fruits sera coupé et jeté au feu. Moi, je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais celui qui vient après moi est plus puissant que moi.
Oui.
Je ne suis pas digne de porter ses souliers.
Oui.
Lui, il vous baptisera au nom du Saint-Esprit et de feu.
Amen. Amen. Tuikale tuchapie Yesu makofi. Tutasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 3:16 yake.
Tunasoma kitabu wa Mathayo.
Luka Mtakatifu, soma Luka tu 3:16, kisha wewe utasoma mkiswahili.
Nous lisons Luc chapitre 3, verset 16. La parole de Dieu dit ceci.
Oui.
Il leur dit à tous, moi je vous baptise d'eau, mais il vient celui qui est plus puissant que moi.
Oui. To. Oui.
Et je ne suis pas digne de délier la courroie de ses souliers.
Oui.
Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et du feu, c'est la parole du Seigneur.
Amen. Soma mfrançais, mkiswahili Matthieu 3:10 tu, kisha mnatafuta Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 3. Actes des Apôtres chapitre 2 verset 3.
Tunasoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 10.
Ndio.
Inasoma katika jina la Yesu Kristo.
Utaanzia mu Actes des Apôtres chapitre 2 verset 1 jusqu'à 3. C'est bien.
Tunaanza kitabu wa Matendo ya Mitume sura ya 2.
Oui. Ndio. Karibu.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza
Hadi 3.
hadi 3. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote na moyo moja mahali pamoja.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote na moyo mmoja pahali pamoja.
Ghafula uvumi ukatoka mbingu kama wa upepo unaovuma kwa nguvu sana,
Ghafla pale uvumi ukatoka mbingu kama upepo kama unaovuma kwa nguvu sana, ikajazwa nyumba yote Wenye kwenye walikuwa wanaikala.
ukajaza nyumba yote walipokuwa wameketi. Na zilionekana kwao ndimi kama za moto zilizogawanyika zikawakalia kila mmoja wao.
Na zilionekana kwao ndimi kama za moto zilizogawanyika zikawakalia kila mtu wao.
Wakajazwa wote Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowapa kusema.
Wakajazwa wote Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha zingine kama Roho Mtakatifu aliwapa kusema.
Amen.
Amen. Soma mu français tumalize.
Actes des Apôtres, chapitre 2, versets 1 jusqu'à 3, la parole de Dieu dit ceci.
Oui.
Les jours de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans un lieu.
Oui.
Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis.
Oui. Oui.
Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres,
Oui. Langue semblable à langue de feu.
et se posèrent sur chacun d'eux.
Oui.
Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit
Ils furent tous remplis du Saint-Esprit.
et se mirent à parler d'autres langues selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. C'est la parole du Seigneur.
Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mgeni kama uko humu, mimi ni Reverend Pastor Moïse Magaju. Nafanya kazi ya Mungu hapa na nasimamia communauté banaita CEREMO. Mungu awabariki sana. Sina wakati kidogo, maana siku ya leo ni siku ya habari njema. Sema habari njema. Sema habari njema. Ni habari za Pentecost. Ambia habari za Pentecost. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tangia siku ya kwanza biko banatufundisha Pentecost ni nini? Ni kujazwa Roho wa Mtakatifu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wa mitume walikuwa pamoja, walikuwa kwa pamoja, wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakishajazwa Roho Mtakatifu, wote wakazungumza mamoja. Haleluya. Wakaanza ongea kwa lugha za wamalaika. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma katika kitabu kile cha Mathayo, inasema Yesu akaenda Galilaya aende batizwa pamoja na nani? Pamoja na Yohane. Biblia inasema ya kwamba Yohane alipomwona Yesu akamwambia hivi, akaambia wa mitume akasema, mimi niko hapa, niko nababatiza kwa maji, lakini kuna yule ambaye atawabatiza kwa nini? Kwa moto na kwa nini? Na kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nikajiuliza mimi, kama mtu ataweza kabatiziwa kwa moto? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tena wakakuwa na ndimi kama moto. Haleluya. Kisha kuchunguza na kuwaza sana, nikasema mtu ambaye anajazwa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye kitu cha kwanza anakuwaka fondi ama anakuwaka vision. Na ndio maana nasema siku ya leo ni siku ya kupokea vision, ni siku ya kupokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Roho Mtakatifu akishuka, wakati aliposhuka kwa wamitume, Biblia inasema walikuwa kwa nini? Kwa umoja. Na wakati ambapo walikuwa kwa umoja, Biblia yangu na yako inasema wakajazwa Roho Mtakatifu. Ni kusema kama watu wako umoja wanajazwa nini? Roho Mtakatifu. Nikakumbuka, nikakomprendre kama wakati mtu ambaye Roho Mtakatifu anakuya, kitu cha kwanza anafanyaka hivi, anabadilishaka maisha yake, anabadilisha lugha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza aliye pembeni yako, ukingali na ile lugha yenye ulitoka nayo kwenu, wala ulishabadilika. Nisema hauyakuwa na Roho Mtakatifu. Ambia aliye pembeni yako, hauyakuwa na Roho Mtakatifu, ukingali na vile vile tu vya kwenu. Njoo nakutana mtu anasirika anasema munione mie ndakuonyesha, unajua kwenye mimi natoka, kizazi changu kilitokea wapi, unikingali wapi? Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba siku ile Yohana alipomuona Yesu pahali ambatiza akasema sistahili. Kwa nini? Aliona ndani mwake moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema kubatizwa kwa moto ni transformation. Sijui kama mnasikia. Mnasikilikana? Kubadilishwa. Mtu yeyote ambaye anajazwa Roho Mtakatifu, ambaye anapokea Roho Mtakatifu, anamubadilishaka. Anakuwaka na matunda kenda za nini? Za Roho Mtakatifu. Ndio maana hakuna kitu kebalishatia moto kikabakia vile vile. Sijui kama unanisikia. Kitu kyote kebanatia moto moto inakipatiaka ingine forme yenye haiko forme. Wewe tia chungu yako kugaze, uiache tu na hamuna mai, italungule na toboke na ipatia forme.
Ndio ilibidi wa mitume waikae fasi moja, maana kila mtu anatoka kwao, anakuwa na comportement yao, alitembea na vya kwao. Ilibidi ajazwe Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu afanye nini? Awatransforme ama awafusione. Na wakati aliwafusione akawapatia lugha mpya ambayo tulipoteza. Haleluya, sifa kwa Bwana. Naongea hivi, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 11:1 hadi 9 nasema kulikuwa wakati ambapo watu wako wanajenga mlima ama mnara ya kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Ndio wanasema nini? Mnara wa nani? Le Tour de Babel. Bale watu walikuwa wanaongea lugha. Biblia inasema Mungu akabadisperse bakaisha, lugha zikafanya nini? Kila mtu akakuwa na nini? Kumbe wakati ambapo watu wanaachana kuna kuwaka vitu vya biadeki. Ambia ile pembeni yako, tukiachana hakuko vya vitendeka. Biblia inasema wakati ambapo Yesu alipoenda akawaambia waende wapi? Yerusalemu. Walipoenda Yerusalemu wakaongea lugha na kila mtu akasikia lugha ya nani? Aya. Watu ambao wanajazwa Roho Mtakatifu ni watu ambao wanaongea mamoja, wanaongea lugha moja na masemi moja. Sifa kwa Bwana. Ambia ile pembeni yako, leo tutaongea vile viko sawa. Kama umwambie kama unajazwa tu Roho Mtakatifu, hautashinda unahangaisha mtu hapa. Haleluya. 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 Watu ambao wanajazwa Roho Mtakatifu Christian ni watu ambao wana lugha moja na wanaongea mamoja, wanatembea na Roho Mtakatifu. Na ule Mtakatifu anafanya nini? Anakupatia matunda za Roho Mtakatifu. Tunda ya kwanza. Tunda ya kwanza Roho Mtakatifu ni nini? Nini? Ambia ile pembeni yako. Upendo ambayo inaleta nini? Inatoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Mtu yeyote ambaye hana upendo hana Roho. Tunda ya pili nini? Furaha. La joie. Njoo nani? Furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza Roho Mtakatifu analeta nini? Ya pili, anakuletea amani. Saint Esprit ndio wanamuitaka mfalme wa nini? Wa amani. Kama unakosa amani, ato jazwa, ato imba, ato omba, ato fe nini, hauna nini, Roho Mtakatifu alifanya nini? Alishakimbia. Niko naambia mtu mmoja ambaye Roho Mtakatifu ataletea tena amani kwa jina la Yesu. Kama kuna mwenye alikunyang'anyayo, airudishe leo kwa jina la Yesu. Ya pili, kwa nini upendo? Upendo wakati walikuwa pamoja walikuwa mega mkate, wakaongea pamoja. Ya tatu, tunda ya pili.
Ya pili ilikuwa furaha.
Ya tatu.
Ya tatu ni salama.
Salama.
Ya nne uvumilivu.
Furaha ya pili, furaha. Mtu mwenye hakuwa na furaha, kenye shetani na kunyang'anya cha kwanza ni nini? Hata mama, hata bakupatie matomsone zote, bakupatie manyama zote, bakwende kuikalisha munini, baenda kuikalisha mule mu babatwari, bakwe banakupatia na mangombe na manya. Kama Roho Mtakatifu haiko mwe, utajisikia wewe peko nakosa nini? Hauyaona mama anajitosha yeye peka mu nyumba, sasa mimi najisikia sina furaha. Nani hakuna kuima? Mbona Bwana wako anakupenda? Roho Mtakatifu akuletee leo furaha kwa jina la Yesu. Leo ambia ile pembeni yako, leo tutapokea efizio ya roho, na ile efizio ubadilike, utoke maisha ya kawaida. Haleluya. Ya tatu, Salama.
Salama.
Kwenye Roho Mtakatifu iko kuna kwa amani. Le Dieu de paix. Haleluya. Biblia inasema walikuwa wakikaa kwa amani, hakuna mzozo. Ya tatu, ya nne,
Uvumilivu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote mwanakuwaka na Roho Mtakatifu anakuwaka na uvumilivu. Haleluya. Uliza ile pembeni yako, eske uko na Roho Mtakatifu? Wewe ndio uko sabirire mayani ya malembelembe ya kuwaka waka tu. Endelesha.
Neema.
Neema.
Wema.
Wema.
Utu wema.
Uaminifu.
Utu wema njo nini?
Yeah.
Haleluya. Haleluya. Mfransa wanasema utu wema nini? Eh? La bonté. Haiko beauté, bonté. Utu wema. Uko tu unasema tu na wote bien. Uko tu bien. Unaongea tu na watu yote mzuri. Adonge hauna roho mbaya na mtu. Mnaweza ikana mtu pana kuambia sisalimia. Haleluya. Ambia ile pembeni yako leo vipokee leo kwa jina la Yesu. Ambia tu jirani yako vipokee leo kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Après Uaminifu.
Uaminifu.
La confiance. Uaminifu katika mambo yote. Ya kwanza kuamini Mungu. Walikuwa wanajua ya kwamba mimi Mungu ni Mungu wetu. Wewe hauamini hata Mungu na uko unakuya hata mkanisa. Naamini tu ile mairizi zako zonabana zenye unabania, unavalia mu mabiato, unavalia mu humu ngambo hivi. Mukiuno mba wadada wiko na zao mairizi mwa hivi za mabushanga. Ase wakwe na makalio ya kabambi. Sijui wataibeba wapi. Manze tu nisikwazane hapo leo ni Pentecost. Tukiwa survey hapa tutakosa hata bakumi hapa ba 20. Beba na vivaelana tu. Na wengine biko mashokse, na wengine biko makwapa. Mairizi tu. Hawaamini Mungu. Mungu jo iko yule ya mairizi. Na niko naambia Mungu anisaidie yake, siku zinakuya ni femu mkutano moya ya kulunguza vyote unavalia yako. Niko nabisikia tu vitakuwaka tu. Karibu.
Upole.
Bwana asifiwe. Upole haiko kwenda hivi. Upole haiko hivi. Watu wa mingi wanaona seo iko ni uko upole fa. We koroga yetu kadogo utashangala. Upole haiko vile. Upole kama ni Wamasere wote wanakuwa wapole. Nani hakuna mpole mwao. Bwana asifiwe. Upole haiko vile. Upole naonekana wakati unasema. Njoo watu watajua kama huyu mtu ni nani, ni mpole. Unaweza jifunga pole pole hivi. Unawaza tu kama tuko tunawaza uko mpole. Hauko mpole. Haleluya. Hauko nini? Mpole. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. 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 Uliza aliye pembeni yako, unakuwa mpole wala unajifanyishaka? Haiko kunyamaza njoo upole. Roho Mtakatifu anakupatiaka comportement yenye ya kukuonyesha kama uko nani, uko mpole. Mekabo kingani na vituruturu na unajazwa kabongo, hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatosha vituruturu. Bwana asifiwe. Kwani niexplique. Siku mie nilikuwa nikisirika, zamani nilikuwa nikisirika, kama ni kisu, kama ni mpanga, kenye niko nacho tu, kama si ya kupiga ko siyasikia bien. Na leo nangu mie nilijifunza kasiweze pigana. Roho Mtakatifu yeye peke ashanifanya sijuae. Na nikikuexplikia hutabielewa tu, habieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakupatia upole moya yeiko hauijue. Kama hauyakuwa tu mpole, ukingali na waka saa petroli kadogo tulishawaka, kadogo tulishawaka. Inabidi leo ambia le pembeni, leo mara uitike Roho Mtakatifu akutawale. Si tu aba ba mama aba. Kadogo hivi mtoto akiangusha tala.
Awaangushe veri, unamupiga kichwa na unamuluma. Sasa vere itarudia, upige walo wachi, vere haitafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Nipatia watoto wakakamata hii telefoni wakaipasula. Mama wakaniambia au wapige, nikamwambia hata niwapige njoo itarudia kisiko tu, ilipasuka na inapasuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga haiko njo kumaliza. Upole yenye Biblia nasema mtu yeyote anajazwa Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza anakuwaka na upole. Upole unaonekana kwa wakati mtu anafanya nini? Anaongea, wakati anaagir, wakati unafanya nini, reaction yako ndio itakuonyesha kama huyu ni mpole kabisa. Haleluya. Ya pili, ya ingine, Ya mwisho.
Ya mwisho. Ya mwisho ni kujizuiza.
Kujifanya nini?
Kujizuiza.
Ndio kusema Maîtrise de soi.
Maîtrise de soi.
Saint-Esprit anaweza kuambia kitu yeye peke anakiadusiri. Mtu mwenye anajazwa Roho Mtakatifu anakuwa na maîtrise de soi. Hamunijue mie, ndabaonyesha. Hauna Roho Mtakatifu. Uko na roho ya mapepo. Mtu mwenye anajua kama c'est une, donc quelqu'un qui a le Saint-Esprit, en français wanasemaka hivi, c'est quelqu'un qui a la conscience. Lorsqu'on a la conscience, il y a la conscience qui nous dit c'est ce que je veux faire, c'est beau ou mauvais. Ndio vile. Ndio vile watufundisha kwa masomo. Zamiri zako zitakuwa zinakuambia hivi mimi nataka fanya, haviko vya mzuri. Ndio maana mtu mwenye analewa wanamnyang'anya zamiri. Ndio anaweza tukoyolea hapa na waza si hapa ni munjia. Haleluya. Mtu ambaye iko na Roho Mtakatifu anakuwa na maîtrise de soi. Asemake kwa kila kitu, hakwaziki yake bure, anakuwaka mtulivu, mnyenyekevu, mtu mwema. Akiona kitu cha kwanza yeye peke ni nini? Ni ramasere. Unajua ramasere? Ni mtu mwenye anakusanya kusanya watu, hapendake problem. Ukiona mtu akingali anapenda maprobleme, kuachanisha watu we wanapendana, kuanza sema sema vya havina maana, jua kwamba ule mtu ni nani? Hana Roho Mtakatifu, ni shetani. Haleluya. Sasa wakati wa Pentekoste benzetu nao walikuwa na tabia saa yako. Imagine Petro alikuwa hayajazwa Roho Mtakatifu akafanya nini? Akakata mtu nini? Ambia ile pembe, ulishakata wangapi masikio? Juu hauyakuwa nini? Hauyakuwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema walipokuwa pamoja, wakikaa pamoja, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakakuwa na ndimi za nini? Donc ni kusema mtu ambaye anajazwa Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza langage yake inabadilika. Maana kwekuko moto kunabadilishaka kila kitu. Papa Bendera, wakati mtu anajazwa Roho Mtakatifu, langage yo peke inabadilikaka. Kwenye ilikuwa vitusi vinakuwa baraka, kwenye vilikuwa viendeke vinaendeka. Mkinywa chake yeye peke anajua kwamba mie na Roho Mtakatifu ni moya. Haleluya. Haleluya. Ukiona mtu mwenye akingali anachambana, jua ya kwamba kuko problem. Bwana asifiwe. Ambia ile pembeni yako, utanichamba marawa leo upokee Roho Mtakatifu. Ambia hai, basi ni vya kufichana. Mwambie mara leo ujazwe Roho Mtakatifu, wache vichambo. Donc ulimi yako haiyaingia ko nini? Hauyakuwa transforme. Haleluya. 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 Jana ndio niambia badada nikabambia, unaweza enda kwa mjakazi iko na chambana na bwana yake. Nikamwambia kisi tuliendaka kuona na mjakazi mmoja kule ngambo ya Petite Barriere, mtu mwaka niambia sasa, pastor twende tuone pastor mtunga jakazi mmoja. Maraba wewe ndio unapinga bajakazi. Nikamwambia twende basi. Nikakutana iko na chamba bwanake. Anamchamba anamchamba. Sasa tulifika pale, ase mnakuya wapi? Mnakuya ase mpige magoti wa ego mnibaombe. Nikamwambia acha kwanza usituombe. Nani mwaiko anatomboka sasa?
Na njoo mimi na mimi nishaolewa basi. Kibwana bwana mwe anakuwa haeme yake hafanya anaanza tuambia vyote. Nikauliza mwenzetu, eske tu ifo tu atuombee tena? Kaambia mama, hautaniombea mimi uko mkosa adabu. Papa, ulikuwa nichambia hapa kwangu. Wanaka katoka mshamba. Baba, Mungu akubariki. Huyu mama kapenge. Nikasema ah, sawa, na mimi nikalogota ile vita, nikaanza mwambia mama, nikamwambia mama, huyu hata kama hana kazi, mwanaume ni mwanaume, hana hata hana. Sasa kama ukimweneglige kuko mwingine atamkamata hapa pembeni, utakuwa unalia hapa. Sasa mbebe, Mungu ataleta mwingine. Nikamwambia Mungu aliwakwambia kama muache papa, acha huyu bwana. Nenda kamata vitu yako. Mwambia bwana, nikamfungia licho, wende tu mshamba. Alitafuta toka mshamba, nasema mwanangu nisamee, mimi nataka rudia yako. Nikasema ah. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nishaona vya mingi hata. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana mtu mwe iko na kujazia yako, iko na defas. Saa hii iko nafasi ya komba, saa ingine iko nafasi ya wanangu baba bongo, uko na mapepo ya baba. Kinywa mwa haiwezi toka mo viwili, haiwezi toka baraka kisha itoke amo nini? Laana. Na mti moya haiwezi toka mo nini? Matunda mbili, haiko machungu wala nini? Matamu. Swate utuambie, Biblia inasema utuambie weye, swate ukoe moto wala ukuwe nani? Tukujue. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utuambie kama uko mwimbaji wala hauko. Vinaisha. Sikuwa natudanganya hapa, kumbe uko unaletea president fujo, hautaimba, hautasikia vile anakuambia. Uko naikala kubiti, unaacha tu. Haleluya. Kama mtu ni mwimbaji, anasikiaka kama hakuimba, anasikia mbaya. Ni bongo waimbaji. Mwimbaji, mimi niliimbaka, banikatalie kuimba. Ile siku na mimi nafika kunyuma sana niulizo ni wagonjwa. Kama sikuimba leo, juu ya nini? Habakunialinye. Amen. Wakaanza tupatia nini? Wakaanza tupatia manyimbo zimoa hivi. Sasa tunasema ba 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 ba. Kisha sasa na mimi nikaprofita ile siku na mimi nikuwe na nini na kukota ku microphone. Juu na mimi ndaimba basi. Mimi vingine vya kutuma mbele bongo. Na mimi nikuimbia tu mwingine, lakini kama siimbe ni kusema Roho Mtakatifu yeye peka na kuambia kabyenye uko humu. Vye uko natafanya. Vinafanya nini? Hauvifanyi. Ni kusema kama ulikuwa naimba na hauwezi imba tena, jua kwamba kuko vyenye vilishakufa muwei, leo vitafufuka kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa nasikia ujazo ndani mwako lakini haiko, leo utajazwa kwa jina la Yesu. Maana leo ni wakati wa transformation, leo ni wakati wa fusion, leo ni Roho Mtakatifu atashuka kwako, atakurudishia kila kenye wewe uliopoteza. Ulipoteza amani, leo utapata amani. Ulikosa furaha, leo utapata furaha. Ulikosa upendo, leo utakuwa na upendo. Ulikosa uvumilivu, leo utakuwa na uvumilivu. Ulikosa utu wema, leo utakuwa na utu wema. Kila kenye ulipoteza, huyu Baba atakurudishia nayo leo, maana leo ni siku ya fusion. Fusion ni kusema vyenye vilikuwa vinakufa kwako vitafanya ni vitakuwa transforme na moto. Sema na moto. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Ambia ile pembeni yako, leo nakuwa transforme. Leo Mungu atanijenga upya. Kama unaamini hilo, chapia yeye makofi. Chapia tu yeye makofi. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema wakajazwa Roho Mtakatifu na wakaanza ongea lugha na ndimi za moto. Ni kusema hivi, tangia leo, tuko leo siku ya Pentecost. Kila mambo yote wamitume walitembea, lakini hawakuwa wanajijua. Ndio maana walikuwa na comportement ya kidunia. Ambia ile pembeni yako, comportement yako ya kidunia haiko yako. Ambia haye tu. Leo utapata ingine comportement.
Ninaongea leo utakuwa na ingine comportement. Haleluya. Haleluya. Leo utakuwa na comportement ya mupya kwa jina la Yesu. Leo utakuwa na comportement mpya tena. Haleluya. Biblia inasema wakati ile mur ilianguka, malugha zikasambarana. Lakini wakati walijazwa Roho Mtakatifu, lugha zikafanya nini? Zikakutanisha. Ni kusema ulikuwa kwenu, ulikuwa mdunia, ulikuwa unaishi maisha mabaya ya zambi, ulikuwa unaongea lugha zako. Lakini unapokuja kwa Yesu tunaongea lugha moja. Ni lugha ya wamalaika, lugha ya Wakristo, lugha ya kupendana, lugha ya kuchukuliana, lugha ya kusameheana. Lakini wewe uko mkanisa hausameheanake, hauchukulianake, haukuwake tu vile, uko tu vile. Sijui uko nani. Bwana asifiwe. Na mimi namaliza kusema, wewe ndio uko na conflict na mwingine. Ukikufa leo utaenda wapi? Utaambia Mungu ase alinikwazaka? Utaambia Mungu ase mimi sikumsikiaka? Uliza ile pembeni yako, utaambia Mungu nini? Ukikufa tu leo utaenda wapi? Uko naimba, uko na jazwa, uko na tabiri, uko naomba, unahubiri hapa, lakini unaweka watu muroho. Ukikufa unajua vile utapasukaka, so unapasuka vile vyote vinakuonekanako. Utatembea hivi, bana kuuliza we ni nani? Ase ni mie ni Divine. Divine bana kuangalia muroho, uko na Melvine, uko na Preti, uko na nini, uko na Nena, uko na Dine, uko na Timote, wote uko nabo wapi? Mungu anakuuliza hapa nabo na babeba kwangu hakukwei hivi, utalololo. Haleluya. Donc tukue tunajua kama kila mbegu ina nini? Ina matunda. Hey. Mimi napenda Mungu, kama unapanda ya kidogo hautavuna ya kidogo. Unaona maharagi kidogo hivi unaweza ilima murongo moja tu, lakini kesho nakufanyia nini? Nakupatia sake au masake za nini? Njoo, ambia ile pembeni yako, salimiae. Mwambie hivi, yenye wewe uko napanda. Umwambie wenye uko napanda, usiwaze vitarudia vi. Vitakurudilia vya nguvu. Vyenye wewe hautaweza. Na watoto wako watakusaidia kwao. Bakishindwa na watoto wanjukuu yako watafanya nini? Ndio maana uko natenda vya mzuri. Mwambie ndio maana uko natenda vya mzuri. Juu basi kusaidie kwa hii kitu. Bandugu na barafiki na bajirani basikie kukusaidia, biko wanalipa mabaya ulifanya. Mungu awabariki.